So guys, maana venye tumekuwa pale kwa nyumba kwa Baba Diana. Amekuwa na vurugu hapa, amevurugana sana. Ametoa Mama Diana nje siaka siaka baya sana. Sasa tunataka turudi hapo hivyo. Jua matatufungulia. Juu kuna kitu tunataka tu investigate hapo ndani. Tujue na kweli, tujue kama hii kitu yenye tunaelezewa na Mama Diana kuna pesa ilipotea, isikuwe ni mpango wako nayo. Tuende pale, tujaribu kuwasikizia, tujue kama atakuja kutufungulia mlango. Lakini hopefully, juu sisi tu watu wambaya, tuna hope atatufungulia mlango na tuweze kuongea mawili matatu. So director wangu, bila kupoteza time, cha tuingie ingie hivi. Tuingie ingie hivi. Tuone kama tutabahatika man. Tuone kama tutabahatika. Hey, na hapa baba Diana kwanza anakaa mkali. Huyu mzee ni mbaya baya sana. Lakini naomba tu man tufungulie. Kwa tu pale ndani ndani man. Sijui kama atakubali kutufungulia man. Neje mzee?
Haujachoka na drama.
Manze si drama man.
Haujachoka na drama.
Si drama mzee man.
Huu ni mimi ni mzee mzima man. Umekuja kwangu unataka kunichomea picha. Ona hadi maniba kazi ni kunichungulia tu. Eh?
Sasa unajua mzee, nimekuja hapa kutafuta solution.
Hebu kuja uone. Ona tu vile Sam amefanyia mtoto wangu.
Ai, nini ndani amefanya? Huh?
Hii ni kazi yenu.
Tuingie mzee?
Mzee.
Ai. Nini mtoto amefanya?
Sasa story sijakuambia.
Kwanza nikombe tu baba nikuweke hii. Tuweze kusikizana man. Si hatuna ubaya mimi. Si hatunanga ubaya.
Unaelewa, unaelewa. Sasa unajua kama kuna kitu mlifanya ni mlinipata kama mambo haiko sawa. Unaona? Huyu msichana anazimia zimia. Na hadi pale nilimwokota huyu nilimtoa kwa hosi. Unaona? Na ndo akuje hapa.
Oh, ndio akuja hapa.
Ile pesa yote nilikuwa nayo, ile savings yote nilikuwa nayo, nilikuwa nimejipanga at least nitajimudu sahi kidogo, nikalipa bill, sasa nimesota. Sasa akaniambia after amefufuka, he, niko na pesa. Na mimi sijui pale alitoa pesa. Unaona? Nikasema tu ni sawa juu tu sasa ako na pesa, tajimudu na hiyo sasa nimemaliza pesa nitafanya nini? Nikasema hiyo ni sign kutoka kwa Mungu. Yeah. Hadi hapa mkinipata unadhani nini ilikuwa inaendelea? Alikuwa amezimia huyo, alikuwa ameenda.
Amka mna romance?
Hakuna. Hakuna.
Sasa utamfanyia aje juu ameanguka? Hakuna shida ya kifafa ama nini?
Sijakuwa na yeye. Mama yake ndo amekuwa na yeye. Na unaona vile ana act huku. Kazi ni kulala na wanaume kila mahali. Mtoto wangu ndo familia, mimi nimebakisha. Ndo familia peke yake. Ndo mimi ndo tegemea. Sasa kuko hivyo. Acha tunaweza taka hadi aamke. Tusikie vile kuko.
Ndio nashangaa sasa unamfanyianga aje akianguka hivi?
Dayo. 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 Dayo.
Kuna mzee unamkiss?
Dayo. Lazima nimpee hewa. Lazima nimpee hewa.
Oh, ni hewa.
Lazima nimpee hewa.
Oh, nilikuwa nimeshangaa. Hey.
Dayo. Dayo.
Una shida ya inhaling ama nini?
Ndio huyo, ndio huyo. Dayo. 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 Amka mama. Amka. Amka.
Mimi at least ameamka. We.
Sasa umeona? Hii ndo mambo mimi hupitia. Na mimi sikuangi mtu mbaya by the way. Mimi nimenipata senye nimekasirika.
So si ati mnafanya tabia mbaya na mtoto wako hapa.
Ay, mzee, nimekuambia mimi ni mzee wa heshima, mimi sifanyangi vitu kama hizo. Huyu mtoto wangu.
Diana, uko aje? Oh, kuna dawa nakunywanga?
Acha nimpe dawa. Nikisikia nimemaliza pesa, si mchezo. Si mchezo.
We. Nilikuwa nafikiria tu mnafanya usharati hapa na mtoto wako. Kumbe sio hivyo.
Ah, sizi. Kereto.
Meza dawa, meza dawa.
Kamedi.
Ako sawa sasa?
Ako sawa.
Sijui mzee kama utakubali nikae hapa chini kidogo.
Karibu kiti.
Oh, nikae tu hapa hapa. Nashukuru, nashukuru. Diana, mko aje? Kwani kuna shida ya kufaint?
Nakujanga once in a while.
Imeanzia lini?
Kuna tumiaka.
Wa? So umekuwa tu na hiyo shida for long. Na hapa kwa mzee ulijipata aje hapa kwa babako?
Nilimcontact tu. Nilimpigia. Nikamwelezea venye niko. Naye akachukua, akaamua kukuja kunishughulikia. Juu ni mzai.
Okay. We mzee, mtoto wako ulimpata wapi? Ama alikuja akakupata hapa?
Mimi nilipata simu. As a matter of fact, hiyo asubuhi nilikuwa naona kama kila kitu italipuka. Juu nimeachishwa kazi, project zimeanguka karibu zote. Mtoto wangu ako hospitali. Story nyingine mbaya.
So alikupigia simu ambia ako hosi?
Aliniambia ako hosi. Nikaenda hosi, nikampata, tukaongea. Nikaona tu ile pesa nimebakisha yote si nitoe mtoto wangu. Sasa ndo kufika huko na nipea story. Msichana ni msichana mzuri. Lakini anapitia maneno mengine magumu. Na ni juu niliacha mama yake. Unaona? Mwanaume akitoka mahali anachanga kila kitu. Kwanza uende ujikusanye utarudi siku nyingine. Yeah. Na hadi najua huyo kijana, huyo kijana, huyo kijana huyo.
Huyo kijana, huyo bwana yake msichana.
Huyo kijana. Kijana alikuwa mzuri sana. Sijui kumeenda aje.
Na wewe Diana, tangu toke pale kwa bwana yako Masai, ushaona mama yako tena? Hujamuona?
Hatujapatana.
So venye ulienda hosi unaona kupigia mzai simu?
Sijui alinifukuza. Kaniambia niende nitafute kwa kukaa. Nitaendeleza boma. So mimi nikatoka.
Na ulijipata hosi aje? Ni mtu alikupeleka ama ulijipata aje huko hosi?
Nilisaidiwa na msamaria mwema. Ndo akanifikisha pale.
Na sasa nimesikia mamako kwa accuse ati kuna pesa maybe ulichukua pale nyumbani.
Nilichukua.
Au ulichukua? Zilikuwa ngapi?
200.
200. Hiyo pesa uko nayo saa hii?
Sina.
Kwani pesa ilienda wapi? Si ni juzi juzi tu.
Nimetumia. Na house nini na hospital bills.
Okay. Tulipa nao pale bill hosi. We. So na sasa mama yako juu hiyo una stress sana hiyo pesa. So hakuna kitu umebakisha hata kidogo?
Sina. Na hata siwezi feel sorry kwake. Yamenitendea ndio mingi kuliko hadi hiyo pesa.
Wewe mzee, nikuulize swali moja. Umesema mtoto ulimwendea hosi.
Nilimwendea hosi.
Ukamleta hapa. So umekuwa tu hapo naishi na yeye peke yake, wewe na yeye.
Mimi na yeye. Mpaka mwisho. Huyu ni mtoto wangu. Hana kwingine kwa kwenda, ataenda wapi? Siwezi taka akufe na stress. Nikumbe huu ndo familia peke yake mimi nimebakisha.
Na hapa tumepata sijui makondomu, sijui mabra. Zikuwa zake hizo.
Unajua? Mimi mwanaume. Najua wewe ni mwanaume kama mimi. Unaelewa hii maneno. Sikuwa na expect wageni. Yeah. Sasa rafiki yangu alikuwa amekuja kunitembelea, mambo yetu ikaendelea. Nikasahau kutoa. Unaona? Hadi alikuwa ametoka nje kidogo, nilikuwa nimemfukuza kidogo.
Sasa mkatupata sasa before hadi alikuwa ametoka hapa tu before mkuje.
So hizi si zake tumetumia na
Si zake, si zake, si zake. Ah, kwani mnaona kama mimi ni mzee wa kanisa. Mimi ni mzee wa kanisa.
Mtu ako na heshima yake.
Mtu ako na heshima zake.
Okay. Kifika hapo mimi nachanganyikiwa. Juu sitaki kusema zilikuwa zake. Najua naelezea ameelezea hivyo. Na nikuulize nani Diana. Venye babako anasema ni kweli ni hivyo?
Na yeye hivyo ndio iko. Sasa najua pia nyinyi ni binadamu, mengi amepata mambo mkajijazia, which is very okay.
Inaeleweka.
Lakini scenario ilikuwa hiyo. Mambo ilikuwa different.
Na sasa mzee, huyu bwanake Diana alisema kuna mali alikuwa amekuletea. Sijui kama ni kweli alikuwa ameleta mali huku, huyu Masai.
Nakwambia huyo kijana, nakwambia alikuwa kijana mzuri. Unaona? Kijana straightforward, anajua kile anafanya na maisha. So aliniletea hiyo yote. Sasa mimi sikuwa najua yote itatendeka. Kauza yote. Mapiloti nimesimamisha huku. Zingine ziko na huku. Lakini sasa project zinakaa zinaanguka, zingine zinapanda. Ni sawa. Lakini huo ndivyo kuko.
Na wakati alikuletea hiyo mali, walikuwa kimoja na mamako, mlikuwa kimoja na bibi yako?
Hapana, hapana. Bibi yangu nimemwacha kitambo sana. Nimemwacha hadi huyo akiwa mdogo. Huyu msichana tumejuana naye juzi.
Amekuja kutafuta babake juzi.
Amekuja kutafuta babake juzi. Na ile masaa kijana alikuwa amekuja kuleta pesa. Ni nini mahari.
We, hii familia kuna maneno mingi. Kuna mambo yenye sielewi, nataka tu watu wa ndani ndani waweze kuelewa. Na sasa juu mamake Diana tuliwapata pale kwa mto wakifanya mambo zao na huyo Masai. Hiyo utasemaje?
Nimezoea mwanamke. Huyu mwanamke ana madharau sana. Na hadi si madharau peke yake, wewe ananga aibu.
Hana aibu.
Ananga aibu. Si, najua hadi ile wakati tulikuwa tunashikanisha hawa wawili, nilikuwa naona. Nilikuwa naona. Lakini siwezi mwambia. Unaweza ambia mtoto wako hivyo, si atavunjika roho.
Atavunjika roho.
Mimi ni mzee mjanja, nilikuwa najua mambo yote. Nilikuwa najua vile kunaendelea.
So, kuna dalili pale.
Niliona dalili.
So, huyu mama ndiye mbaya, Mama Diana.
Takataka ya mtu. Huyo ni Jezebel mwenyewe. Muogope.
Wow. Sasa Diana, juu umekaa kwa babako, juu nafikiria ulikuja maybe kuomba ushauri, kuomba babako atakusaidia aje kupewa mawaidha kidogo hapa na pale. So far amekusaidia aje? Ama kwako tarudi lini?
Nikipata nafuu, tutazungumza na yeye, aniambie the way forward. Venye mambo inafaa kuenda, juu sasa place imefika mimi sijui niende wapi. Yeye tu ndo atanipea mwelekezo kama babangu.
Okay. Na watoto wako, kuna venye unawashughulikia kujua wanaishi wapi, wanakaa aje, mambo kama hayo?
Yeah, hao obvious wako na shelter. Wanakula na wanavaa, wanaenda shule. Juu baba yao pia haezi waachilia, hiyo ni damu yake. Alafu unaona hii ni mkuru alipelekana na hiyo Masai mpaka akaingia box. So haezi achilia watoto wake. Atapambana na wao.
Okay.
Hadi alisema sijui nirudi nyumbani. Niachane na kazi. Which means haezi tupa watoto wake. Atawashughulikia.
Atawashughulikia. So unajua kwa penye wako safe.
Yeah, wako sawa.
Na sasa hosi, unarudi hosi tena ama unapatia nafuu hapa kwa nyumba?
Nitarudi tena ya mwisho. Kuangaliwa ya mwisho sasa. Ndio waniambie niko sawa kufanya kazi. Niendeleze biashara zangu.
Sasa mimi ningetaka kuongelesha mamako pale. Mwambie pesa ulichukua na venye kama umepanga kukurudishia ama ajipange kivenye atajipanga.
Hapo kuna otherwise.
Yeah, ajipange.
Hakuna otherwise, ajipange. Anataka mtoto kama huyo aanze wapi? Hana kwake. Hai.
So ajipange.
Mama yake amezidi. Ajipange. Faida alikuwa ametoa zingine zingine anaweza toa zingine. Tunamjua.
So ukora ako nayo mingi.
Usherati, usherati.
Ya, msherati huyo.
Na mwenye ni mzee.
Muogope.
Aha. So Diana muongeleshe pale. Hiyo maneno ya babako, wewe toa maneno yako kinywa yako.
Hizo nazo sirudishi. Ende apambane nao watu wake. Ende akusanye Alex, Masai, nani. Wekelee hizo pesa hapo kama ni wanaume. Siku tu kazi ni kujipeana tu bure.
Okay. Isikuwe kazi ni kujipeana tu bure.
Mwanamke tabia zake ni mbaya.
So wewe kuna venye unafikiria ama pengine unahofia ile pesa si ya mama Chama venye naelezea, ama pengine inaweza kuwa ni ya mama Chama.
Inaweza kuwa ama ikose. Though I don't care.
So me guys, penye story imefika, nimeshindwa tufanye aje. Lakini tumepata ukweli. Cha muhimu tumepata ukweli. Diana na babake hakuna kitu inaendelea katikati yao. Juu Diana ako hapa mwenyewe ameelezea. Babake anamsaidianga sana kumsaidia wakati ameanguka, amepasha, ako na shida ya kifafa. Babake ndiye ako karibu sana na yeye. Na juu alijua ni babake, ndiye alikuja hapa. Juu pale kwa mamake hangeenda. Kulingana na venye kitendo mamake alimfanyia. So mimi nimesikia ni kweli, nimeridhika. Juu nilikuwa nimefikiria pale mwanzo pengine wanafanya ile kitendo cha ndoa. Lakini wamethibitisha kweli haikuwa namna hiyo. So Baba Diana, utaambia watu pale, utaambia mafansi aje pale.
Pendeni watoto wenu. Na muogope wanawake.
Kwa hiyo ni hayo tu.
Na mnunue shamba.
Watu wa invest.
Watu wanunue shamba.
That's a very good message. Watu wanunue shamba, watu wa invest. Diana, mimi nakuombea Mungu akupe nafuu na ndio uweze kujua watoto wako utawachukua aje. Juu kama atakuwa na baba yake, mama mzazi, ndio uweze kulea watoto wake vizuri. Venye tu na mamako alienda na nyinyi. Baba yake, baba yenu hakuachwa na nyinyi. So wewe tafuta na Masai ama utumie mbinu yako yoyote uchukue watoto wako. Juu pengine mamako anaweza sikia ako na uchungu sana. Juu pengine anasema ulichukua pesa yake. Na atumie wale watoto kama njia ya kukutesa. Si unaona? So take your time, pona na Mungu akusaidie upone haraka. Ndio uweze kushughulikia mambo zako. So guys, nawaomba man, mende tu kusubscribe. Channel naambia ni Franco Cyrus. Na kazi lazima tupige kazi. Lazima tusaidie matuza kusaidia. Juu tungefikiria pale mwanzoni babake Diana kuna kitu anafanya mtoto wake, which is very shameful. Lakini tumepata ukweli haiko hivyo. So continue subscribing, continue supporting us ndio tuweze kujituma zaidi na zaidi. Na nawashukuru sana. Thank you.